Harmonize, and first and foremost, pongezi kubwa sana kwako. You've been doing a great job giving back kwa jamii kwa kusaidia walemavu pamoja na watu wenye uwezo wa chini, lakini pia umetangaza kuachia extended play yako ya Afro Bongo soon enough. First, kwa nini imekuwa Afro Bongo?
Well, Afro Bongo, muziki wetu Afrika unatambulika kama Afrobeats, right? So hata ukienda Marekani, wapi, London, ukiuza Afrika unaimba muziki gani? Afrobeat, type ya muziki ambao tunaimba Afrika. So tungeweza kuita Afro Wave, Afro Vibe, Sound of Africa. Lakini ukizungumza hivyo, ukiita hivyo, ujue sisi tuna muziki wetu ambao unaitwa ni Bongo Flava. Ndio muziki wetu wa Kiswahili tunaita Bongo Flava. So nika decide nikaambia kwamba kwani tusiite Afro Bongo, kwenye Afrobeat tukachukua Afro, kwenye Bongo Flava tukachukua Bongo. So ndio maana tukaita Afro Bongo.
So probably tuitegemee EP yako ya Afro Bongo ina drop lini rasmi?
Well, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, inshallah EP itatoka rasmi tarehe 18 kwa sababu sisi ni wasanii ambao tunafanya kazi chini ya management, lakini pia licha ya management kuna undugu na urafiki pia, tunasapotiana kupeana gap sometimes. So Tetema inafanya vizuri sana, Rayvanny featuring Diamond Platnumz, tukaona kabisa kwamba acha tuipe nafasi pia kwa sababu linavyoshuka balaa tena inaweza watu tukawachanganya waegemea wapi. So naamini kabisa mpaka kufika, lakini pia mimi na show ya Valentine Dodoma Royal Village tarehe 14. So pia nipate muda wa kuambia watu kwamba nakuja, wajue kwamba mimi nakuja Dodoma tarehe 14. Then after that najua tarehe 14 nitarudi hapa tarehe 15, nimechoka choka, tarehe 16 nitafanya interviews just to be ready, then tarehe 18 then siku rasmi kabisa ya kuachia EP.
Aside from EP, before uliwahi kuzungumzia kuhusu plan yako ya kuachia album yako and fans have been waiting, lakini badala yake umetangaza kuachia EP yako. So probably kwenye upande wa album tuitegemee lini or what's your plan?
Well, kama nilivyozungumza mwanzo kwamba mimi na Burna Boy lengo letu mwanzo ilikuwa ni kufanya tu nyimbo, haikuwa kufanya EP. So mimi na nyimbo na wasanii wengi sana zipo ndani ambazo nikisakata kesho nitoe album, naweza kutoa album. That was my plan. Nataka nifanye album, nikasema okay, for the meantime, kwa sababu Burna Boy ni msanii ambaye ana impact, mimi na impact pia. So nadhani wakati mzuri wa kutoa EP, then itafuata single, then itafuata single, then album. But I promise before this end of this year nitaachia album.
And one question ni kwa nini DP yako umeamua kumweka the legend Remmy Ongala? What's the reason behind?
Remmy Ongala ndo the real meaning of Bongo Flava. Ukubali ukatae ndo hivyo. Remmy Ongala ndo, yani ndo Bongo Flava, ndo mziki wa Tanzania. Kulikuwa na malegend, tulikuwa tunaita malegend akina sijui Marijani Rajabu, sijui akina nani na nani. Ila Remmy Ongala kama unavyomuona Diamond sasa hivi, Remmy Ongala ndo alikuwa kama Diamond kabisa. Sasa hivi Remmy Ongala anawazidi mpaka wasanii wengine sasa hivi wapo katika industry. Yeye anawazidi. Kuta msanii hana hata videographer. Ana timu yenyewe inaitaga gang, ana timu. Huwezi kufanya kazi bila timu. Remmy Ongala kitambo hicho, miaka hiyo ana timu yake, ana Lukamba, ana Jabulanti, enzi hizo ana Jabu. Anamshoot documentaries hapo kwenye gari, unashuka na timu yake hivi na hivi. Umeona hizi mic za kuperformia? Unavaa hivi mic unaperformia. Sasa hivi wasanii kama ni fashion mpya. Remmy Ongala kasha performia miaka hiyo. Unapanga cheni vitatu, moja ndogo inafuata na kubwa nini. Remmy Ongala kashapanga miaka hiyo. Pete si unapanga su 6 8. Remmy kashapanga miaka hiyo. Mimi naweza nikasema ndo the real meaning of Bongo Flava. Alafu hata ukitafuta kwa Tanzania wasanii wenye picha Getty Image ni wawili tu. Ni hawa wawili ambao wamepigwa picha na zipo Getty Image. Ni Remmy Ongala na Diamond. Mimi mwenyewe mpaka leo sina picha Getty Image na haso.
Kama unapenda kuwa na muonekano mzuri wa kichwa chako baada ya kunyoa, sasa usiumize akili. Hapa na wazungumzia J&R Mtita Barbershop ambao ni saluni ya kisasa na bora kuliko zote. Fika J&R Mtita Barbershop ambao wamekuandalia huduma zifuatazo: kunyoa, scrub, bleach, wevu, massage na nyingine nyingi ambazo utazipata hapa J&R Mtita Barbershop. Wanapatikana Buguruni Rozana, mtaa wa Mitungini, Mbagala Kongowe, mtaa wa Kichangani, kwa Azizi Ali wanatazamana na zahanati ya Mtoni na Tandika wapo Sudani. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0745884112. Njoo J&R Mtita Barbershop. Karibu upendeze.